Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa bwana, kuna video yake hapa moja ambayo hii video bwana baada ya mimi kuiona bwana, do kaweza kusema huyu mdada ni hatari. Huyu mdada bwana kwa shepu ni hatari. Kwa shepu ni hatari. Unaona bwana, kuna watu ambao hawaamini kuwa Hamisa Mobetto bwana hili ni shepu lake. Kuna watu ambao wanaamini kuwa Hamisa Mobetto bwana anavaa vigodoro, Hamisa Mobetto sijui nini nini, lakini Hamisa bwana hilo ni shepu lake na ni Mungu ndo kamjalia na nini, unajua zile. Kwa hiyo manake ya wenye mahasira mpunguzeni makasiriko. Yakaja akasema kwamba he, sasa hivi ndo nini jamani, Tanzania ni sweetheart fake, naye ana mbwembwe, mwisho aumie kujifanya komando. Yakaja akasema pia kwamba no, naona kavaa corset inaonekana kabisa. Yakaja akasema ndo nini hiyo? Yakaja akasema huwa anavaa siku zote bwana. Yakaja akasema mbona ni dhambi, kwa sababu kwamba corset ndo nini jamani, kwa sababu kwamba ni nguo ya kubana tumbo. Yakaja akasema kwamba una macho wanatudanganya tufie gym au tuharishe. Anasema tumestuka jamani. Yakaja akasema da, nimecheka. Kwa sababu kwamba Hamisa, kama furaha yako inawatesa maadui, naomba ongeza kufurahia ili wafe. Anasema kwamba sensa mwaka jana imetoka, idadi ni kubwa sana ya watu, so tunataka wapungue kidogo. Yakaja akasema pia kwamba kabisa, yani wabinuke na wao tuone, waongeze hayo mafurushi tuone. Anasema na hiyo Tanzania ni sweetheart hakujipa yeye. Anasema huyo wa kwenu akautumia vibaya utanzania ni sweetheart, hadi sasa wanamuita jimama. Anasema Hamisa ndo kashateka jina. Yapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba atupanulie kidogo tuone godoro aliloliswinda. Akaja akasema panua kwanza, panua kwanza wewe. Anasema kwamba na mwanya wako huo kama kisoda. Yakaja akasema pia kwamba kama kweli vaa na wewe basi. Kwa sababu kwamba mama, mimi na shepu alilonijali ya Muumba. Mimi nina shepu alilonijali ya Muumba. Na kweli bwana, ukiangalia hapa ni kweli ana shepu kweli kweli ambalo Mungu kamjalia. Shepu fulani hivi amazing kweli kweli. So anasema yeye ana shepu alilojaliwa na Muumba, lakini Hamisa ana shepu fake, au sio? Yakaja akasema huo ni wivu tu, kwa sababu kwamba nimeiona kweli unayo, sio ya Mloganzila. Yakaja akasema kwamba vinakuaga na sura nzuri, funua. Haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba leo umenifurahisha, yani hata wewe leo hujamuelewa, alafu unasema amuangalie kwamba alafu anasema amuangalie ex wake akati kaona surprise ya Zuchu huko, anaanza kukimbia kimbia kama mwehu. Yakaja akasema Esma Platnumz ikasema kweli ukiwa na shape ya kutengeneza kuna vitu fulani kama ulimbukeni waga vinakuwepo. Yakaja akasema huo ni wivu tu, kwa sababu kwamba kujibinua binua sasa ndo nini jamani. Yakaja akasema wewe mbona una wivu sana ise, kila mtu unamponda tu why? Yakaja akasema kwamba mbona wowo lenyewe halitingishiki alafu mstari wakati halina. Yakaja akasema shangaa, hebu angalia langu uone mstari wakati, kwamba mstari wa equator upo unaonekana kabisa ukitembea bingili bingili, hebu watu wache sie. So huyu hapa anajikubali, anasema kwamba yeye bwana ukiangalia shape lake mstari wa equator upo na akitembea ni bingili bingili. Kwa sababu kwamba wowowo ya kutengeneza bwana huwa yanafanana, huwa yanafanana yani. Ukimwangalia huyu, ukimwangalia malaika wote ni sawa. Yakaja akasema ulijuaje mai wangu, maana hayachezi kabisa. Yakaja akasema ni mzuri kweli kweli, mashallah. Kwa sababu kwamba hayo makalio lazima moja liwe kubwa kuliko lingine, alafu ya vimbe. Yakaja akasema pia kwamba connection loading.
Kwa saa kwamba cheza mwaya, yani raha kuwa mzuri nyinyi. Yakaja akasema pia kwamba godoro, godoro maana si kigodoro. Yakaja akasema anamtafuta chuma. Kwa saa kwamba wowowo kama furushi la yakaja akasema mara pap linaanguka jamani. Kwa saa kwamba mapaja na makalio vimepishana size. Kwa saa kwamba this is plastic surgery. Kwa saa kwamba kuna vitu amevaa jamani. Kwa saa kwamba silicone hizo utaoza. Kwa saa kwamba kavaa nini leo, mbona wowowo linakaa vibaya. Kwa saa kwamba he misamba tena, mbona kasheshe. Kwa saa kwamba huyu si feki sasa, kwamba huyu si feki sasa, mama anafanya mambo yake chini chini na huyo kwamba jamani gani huyo. Mwingine pia akaja akasema basi Juma akiona hivi atakereka. Pia akaja akasema kwamba wivu tu huo, kwa sababu kwamba umekula kwanza leo mpaka unamsema Hamisa vibaya. Pia akaja akasema ila Hamisa jamani ni mzuri. Pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mdada anayetuwakilisha duniani Hamisa Mobetto unstoppable. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba penda sana huyu dada mie jamani. Nampenda sana huyu dada mie jamani. Kasa kwamba hii sasa afya ya akili na wewe unaanza. Anasema kwamba tunakupenda lakini mbwembwe za nini? Yakaja akasema pia kwamba hana jipya ana go, kwamba ana go jamani. Yakaja akasema kwamba nyimbo kaimba nani hii? Kwa sababu kwamba chuma cha chuma akiona hii lazima atamfukuzia pia na huyo. Chuma ya chuma, chuma cha chuma. Chuma by the way jamani aliweza kukataa kwamba bwana yeye hakuvujisha zile video. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.